Mchezo uliopita tuliwaona wachezaji kadhaa hivi wakiwa wanachechemea uwanjani. Vipi hali zao ikiwemo Hamza, Fernandez, Ahoua, Kagoma waliweza kutoka katika mashaka kidogo wakiwa hapo vizuri. Mchezo utaopigwa baadaye watajumuishwa kwenye kikosi la Uzinho.
Kwanza hali ya yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumefika salama Zanzibar na tunashukuru mpaka sasa hali imekuwa nzuri na tumeendelea na mazoezi, ila tu ni wataarifu tu, kuna baadhi ya wachezaji walipata kidogo matatizo. Unajua ile mechi ilikuwa tough, ilikuwa ni ngumu, na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji walitoka, wengine hakuweza hata kuingia kipindi cha pili, for example Abdrazak, Hamza, na ukiangalia Jean Chazawa kuna muda alifika alikaa chini, ukiangalia Yusuf Kagoma na ukiangalia pia Debora Fernandes Mavambo alipata hali ya kuchezewa rafu na yule beki wa Kirwanda yule, alimchezea rafu mbaya sana ikamletea matatizo. Kwa hiyo kwa fitness ya coach wamefanya mazoezi madogo madogo na mwalimu ameangalia, lakini hakuridhika zaidi kwenda kuwatumia katika gemu ya leo hapo baadaye tutakapocheza. Kwa hiyo maana yake kwamba anaweza akawatumia akafanya option ya watu wengine. Ukiangalia kikosi chetu kina rotation, akaweza kuwapumzisha wale wachezaji ili waweze kukabili na mechi ijayo inayotukabili hapo baadaye, na kuwapumzisha katika mechi hii ya Azam FC.
Ya Azam FC. Vipi kwa Debora Fernandez ambaye ameonekana sasa hivi kuwa tegemezi zaidi eneo la katikati. Piga ua garagaza lazima kocha amwanzishe. Na pia Yusuf Kagoma ameonekana ana umasta sana mfumo wa Fadlu.
Hao ni wachezaji wazuri na ukiangalia mwalimu anawatumia sana katika mechi zake nyingi, lakini niweze kusema tu kwamba endapo mchezaji atapata jeraha, ni bora kumpumzisha kuliko kumtumia jeraha likawa ni gumu zaidi, hapo baadaye linaweza kuja kumletea matatizo. Kwa hiyo alichokifanya kocha Fadlu David, kwa sababu bado tuna michezo mingi, tuna mchezo unatukabili dhidi ya Nyuma Mwiko, tuna mchezo unatukabili dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo kuna mchezo ambao ni migumu zaidi pia inatukabili mbele yetu. Kwa hiyo ni bora kumpumzisha na kuangalia. Ukiangalia pia Simba kwa sasa ina wachezaji wengi na ina wachezaji ambao wanaweza kufit katika maeneo kutokana na mfumo wa mwalimu alishawajaribisha wachezaji wote. Kwa hiyo ukiangalia pale hata ukimweka Okejepha na ukamweka na Mzamiru Yassin wanaweza kafiti. Ukimweka Okejepha ukamweka na Kagoma wanaweza wakafiti. Kwa hiyo tu tutegemee tu surprise ambayo itakayo kufanyika. Msishangae mkaja mkamuona kiungo kakaa Baba Esther Shomari Kapombe mbavu ya kulia akakaa Bwana Kijiri huku pembeni kule juu akakaa Wesu wa Wesu, alafu game ikawa tumeibadilisha kinamna hiyo, kulia ukamkuta Chasambi, kushoto ukamkuta Kibu Denis, na namba 9 ukamkuta Ateba. Kwa hiyo kikosi ndio kitakuwa hivyo na tutarajie tu yoyote inaweza kutokea, lakini mpaka sasa kwa asilimia 60 au 50 mwalimu bado hakuweka katika programu yake ya mechi inayokuja hawa wachezaji ambao niliowataja hapo mara kwanza.
Naam, ugumu wa mechi hii ya dabi na nguvu mlotumia katika mechi iliyopita, hamuoni kama mnaenda kuzidiwa upande fulani hivi kwa sababu wachezaji tegemezi hamna taarifa kamili ambao kama wataweza kuwepo baadaye?
Mechi ni mechi tu na kujipanga na mechi ni kama kawaida. Tulijua kwamba tutakutana na mechi ngumu na tutacheza mechi ngumu, tumejipanga kivyote na pia tumefanya recovery kwa sababu mchezaji kwa sheria ya FIFA baada ya masaa 72 anaweza akacheza mechi nyingine, kwa hata kama akakutana na mechi ngumu. Kwa ukiangalia tumecheza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, almost siku 4. Kwa hiyo kwamba hizo siku 4 zinatutosha na zimetutosha zaidi ya kufanya recovery na wachezaji kupumzika na kupata kuja kuonyesha game nzuri zaidi. Na kwa bahati nzuri tulikuwa nyumbani, hatukusafiri. Zanzibar ni hapo almost dakika 45 lisali moja kufika pale, tunatulia, tunafanya mazoezi na tunaweza tukaonyesha mchezo mzuri baadaye hapo. Kwa hiyo watu tu wategemee mchezo mzuri kutoka Simba Sports Club.
Na mapokezi mmeonaje hapa Zanzibar? Mmepokelewa na rais, mmeingia Ikulu pale, mmepaonaje Zanzibar?
Zanzibar ni kwetu, Simba chimbuko lake ni Zanzibar, na ukiangalia ukifuatilia Simba kiundani unaona kabisa asili yake imetokea Zanzibar. Kwa hiyo tu ni kwamba ni timu imeenda kwao. Kwa hiyo timu ikienda kwao lazima ipokee kwa bashasha.
Kwa kurindima na rais ameipokea kutokana na imekuja kuleta heshima kwake, imekuja kumletea mapato katika uwanja wake, na pia Simba inapocheza Afrika nzima inaangalia, na utambulisho na kutambulika kunatambulika kutokana na Simba Sports Club, na ni timu ambayo inafuatiliwa sana kwenye social media. Kwa hiyo itaweza kupresenti utalii mwingi endapo kiposti, itaweza kupresenti mambo mengi kutokana na Zanzibar, na ukiangalia AFCON inakuja, kwa hiyo wingi wanaifuatilia sana Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tumefarijika, tumefurahi tulivyokaribishwa na Rais Dr. Mwinyi, na pia hospitality ya watu wa Zanzibar ni nzuri sana. Kwa hiyo sisi tunachosema tu kwamba tunashukuru, tutawapa matokeo mazuri. Sisi kwetu zawadi yetu kwao ni kuwapa kumtafuna mtu goli 4, tukawaachia huo ushindi wa goli 4, tukarudi zetu Tanzania bara na kuendeleza gurudumu la kumchapa. Ikibidi pia hawa nyuma mwiko najua wanaweza wakakimbilia huku, wakikimbilia huku na imani watakuwa pia wao wamekwisha.
Moja kati ya asili ambayo nimeona akizungumza Dr. Mwinyi wa Zanzibar, rais, anasema kwamba atajenga uwanja mwingine wenye viwango vya FIFA zaidi. Ni nini siri na kwa nini Mvotua nyinyi ametoa kauli hii? Kuna siri gani na kwa nini isiwe kwa Yanga?
Nadhani unajua Simba Sports Club ndo timu ambayo imeleta heshima hapa Tanzania, imeleta heshima kwa soka letu la Tanzania, na ukiangalia ni big brand, ukiangalia kwenye renki za CAF ni timu ambayo katika top 10 ipo. Kwa hiyo ameongelea kitu kile, maana yake akija akitengeneza uwanja ambao una sifa za kimataifa zaidi. Unajua katika timu ambayo ina mashabiki wengi hapa Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa hiyo inapocheza mechi za kimataifa, Simba atabidi aende akacheze Zanzibar. Akienda kucheza Zanzibar, taxes zitaongezeka kule, tuseme non profit zitaongezeka kutokana na mashabiki wa Simba wataenda kuangalia mpira. Wakienda kuangalia mpira watatumia mahoteli, watakata tiketi kuingia pale. Kwa hiyo uwanja pia utapata mapato. Pia chengine, nchi itatangazika kutokana na mashindano yale. Inapocheza Simba watu wanafuatilia. Itakuja timu pinzani. Timu pinzani inapokuja inakuja na pasipoti zao wanakata pale. Kwa hiyo wanapokata, wanapoingia kuna faida lazima zipatikane pale immigration. Kwa hiyo hiyo zote ni faida za Simba Sports Club zitakazokuja kuleta baadaye, wakija wakitengeneza uwanja ambao wenye viwango zaidi ya Lupaso au kama wa Lupaso. Kwa hiyo kwamba Simba ataweza akaweza pia kutumia mechi zake kwenda kucheza kule nini Zanzibar. Kwa hiyo hicho Dr. Mwinyi amekiview mbali na ameona kabisa katika hii timu ya Simba Sports Club inaweza kuleta mafanikio makubwa na hata kuja kuchukua kombe la klabu bingwa hapa Afrika ya ili Afrika. Kwa hiyo ili tuweze kuendana na nini teknolojia ya sasa, tuwatengenezee uwanja mzuri ili mechi zinazokuja inaweza ikawa finali ikaja ikafanyika Tanzania, Simba kaingia finali. Huoni ufahari kwamba Simba anacheza Zanzibar pale mechi ya home, alafu watu karibia takribani ya mashabiki wametoka nje ya nchi wamekuja Tanzania, wamekuja pale, wakija wataingia na ma passport, wataingia kukaa mahotelini, wataingia kuangalia mpira. Pia tutaendeleza kivutio chetu, wengine wanaweza wakafurahi wakatembelea vivutio vya Zanzibar. Kwa hiyo ni kitu ambacho Dr. Mwinyi amekifikiria na amekiona mbali, that's why amewaahidi kutengeneza uwanja wa kimataifa.
Moja kati ya swali ambalo lilikuwa lina trendi sana mitandaoni la Uzinho ni kuhusu kwa nini mechi ya NBC Premier League ikapelekwa Zanzibar. Natamani uwaambie watazamaji wakusikie kwa nini mechi imepelekwa kule, wameona nini TFF?
Zanzibar ni Tanzania, ni muunganiko. Kwa hiyo mechi ikicheza Zanzibar, ikicheza Tanzania bara, yote ni sawa, kwa sababu hiyo yote ni ifanyaje? Ni Tanzania. Kwa hiyo ni wamepeleka kule kutokana na tunadumisha pia muungano wa baina ya Tanzania na Zanzibar, na pia ni upendo, na pia mashabiki wa Simba wapo wingi kule Zanzibari. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba wako Zanzibari, wanahitaji pia nini? Burudani ya timu yao kuiona, sio ifike tu time ya mapinduzi mwezi wa kwanza wawe wanaiona timu yao kile kifika mapinduzi. Kuna muda pia wanatamani kuiona hata kama ikicheza ligi. Kwa ndio maana wameenda kuwaonyesha ladha ya kucheza Premier League yetu ya Tanzania NBC, kwenda kuipeleka kule Zanzibari ili nao pia wana Zanzibar wafurahike, waenjoy ile ligi inapochezwa, na pia wanakuwa wanajenga ule upendo wa nini wa timu yao, nazidi kuiona pia wanafurahika kama tunavyoona huku Tanzania bara.
Hebu ongea na neno lako la mwisho kuwaambia wanasimba wa Zanzibar kuhusu mechi ya baadaye.
Neno langu tu ni wana Simba wa Zanzibar, tunawaomba itakapofika saa 10 iwe tiketi zimeisha za kuingia hapo uwanja wa Amani.
Tuweze tukanunue tiketi tujaze full house. Tunajua na Simba hicho kitu ni cha kawaida. Kama tuliweza kuingia watu 45,000 ambao tuna uwezo kuvijaza vile viwanja vitatu vya Amani vikiwa kama vile. Kwa hiyo sioni kawaida kwamba sitoshangaa kwamba mechi ya baadaye kutakuwa na mashabiki wengi ambao waliojaa kizuri nini. Mechi imewekwa muda mzuri, saa 2:30 watu washapata swala ya al-Ishai, wakishamaliza pale watu wanaingia zao wanaangalia burudani, na wakishamaliza burudani watu wanaenda majumbani. Kwa hiyo tunawaomba watu wajae, waangalie Simba yao, waangalie wachezaji wao wapya, kwa sababu wengi hawakupata kuwaona wachezaji wao wapya walionunuliwa. Kwa hiyo ili kumuona mchezaji wako mpya, kumuona Debora, kumuona labda au kumuona nani, ni siku ya mechi ya baadaye. Ni lazima mwana Simba ukate tiketi uingie usupport timu yako.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.